Okay, sawa. Mtazamaji wa Swahili Top, leo nimekuletea taarifa muhimu kabisa ambayo inamuhusu mwanamuziki ambaye anafahamika kwa jina la Dogo Janja. Bana Dogo Janja bado tukio lake limezidi kuwa kubwa zaidi la kuweza kumshambulia mkazi wa Arusha kwa kumpiga risasi. Sasa jeshi la polisi limeweza kutoa tamko au limeweza kuandika barua ikimuhusianisha huyu mkali wa kuitwa Dogo Janja. Jeshi la polisi limetoa tamko leo ikisema kwenye barua hiyo, yani anasema jeshi la polisi mkoani Arusha inafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mtu mmoja aitwaye Bakari Halifa Daudi mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Sombetini jijini Arusha kujeruhiwa kwa kupigwa risasi mguuni. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hili lilifanyika tarehe 23 mwezi wa Agosti mwaka 2025 muda wa saa 5 katika maeneo ya Sombetini jijini Arusha, wakati Abdulaziz Abubakari yani maarufu kama Dogo Janja mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Levokosi jijini Arusha akiwa anashuka kwenye gari kudai kwamba Bakari Halifa yani aliyejeruhiwa kwa risasi akiwa na wenzake walimfuata kwenye gari yani kwa kutumia silaha ya jadi, hali iliyopelekea Dogo Janja au Abdulaziz kutumia silaha aliyokuwa nayo yani risasi. Aidha, watu wawili washikiliwa kuhusianisha na tukio hilo. Uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo Dogo Janja hadi sasa anafanyiwa uchunguzi baada ya kuweza kumjeruhi huyu mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 18 ambaye anafahamika kwa jina la Baraka Alifa Daudi. Sasa Dogo amepigwa risasi ya mguuni baada ya Dogo Janja kuhisi kama anakuwa anataka kumvamia huku ameshika silaha za jadi. Yani nikisema silaha za jadi kuna visu, kuna mikuki. Kwa Dogo Janja naye akaamua kuweza kujisaidia. Sasa unadhani kama tukio likibainika kwamba Dogo Janja kweli amehusika katika moja na mbili ya kuweza kumjeruhi mwanafunzi atahukumiwa au adhabu itakuwaje? Wale wanangu ambao wanajua sheria au wanajua nini ambacho kitatokea, basi tukutane katika comment. Kikubwa zaidi tuweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Mimi ni Oscar Tyson wa Swahili Top. Bye bye.